Ya 4. Yohana Mtakatifu sura yake ya 4. Haleluya. Tunasoma kuanzia mstari wake wa 27. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wake wa 27. Inasoma katika jina la Yesu. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 8 ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu yatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matuta kwa uzima wa milele. Narudilia pale. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matuta kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja upanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msio yataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya maneno ya yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwona walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Ninakushukuru Yesu Kristo, Bwana wangu na Mungu wangu. Nimejiweka wakfu tena mbele zako jioni ya leo. Naomba unitumie jinsi upendavyo. Bariki neno lako, ipate nafasi ndani ya mioyo ya kila anayesikia, katika jina lako kuu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jioni ya leo ninataka tuzungumze jambo moja ambalo Bwana aliweka ndani ya moyo wangu kuhusu kufanya kazi ya Injili. Amen, amen. Kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Last time nilipokuwa nimesimama kwenye madhabahu haya, kuna kitu ambacho nilizungumza nikasema kwamba kuna kazi moja tu ambayo tumepewa kanisa. Kanisa limepewa kazi moja iliyo kubwa. Mengine yote tunaweza kuyafanya ni kwa sababu ya kusindikiza ile kazi moja ambayo ndiyo tulioachiwa na Yesu Kristo, ya kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhubiri sio kuhubiri tu, lakini lengo kubwa la kuhubiri Ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kazi ya kanisa ni kufanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hiyo tu peke yake. Mbali na hiyo hakuna kazi nyingine ambayo kanisa tuko nayo. Na tukizingatia hayo, tutajitwika hilo jukumu jinsi ipasavyo, na tutasimama vizuri kwa zamu, na kila mmoja ataifanya hii kazi kwa bidii. Hapo ndipo tutaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ninaposoma maandiko matakatifu ninakuta kuna mahali ambapo Yesu anawaambia watumishi wake ya kwamba kila mtendakazi anastahili ujira wake. Lakini waliokuwa wakiambiwa hivyo walikuwa ni wanafunzi ambao Yesu alikuwa anawatuma kuhubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu Yesu alikuwa anawatuma kwenda kuhubiri. Wale aliyowatuma kwenda kuhubiri ndio alikuwa anawaagiza, anawaambia msichukue mkoba, aliye na msibebe kanzu mbili, msichukue fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msibebe pesa mfukoni mwenu, kwa sababu kila mtendakazi anastahili ujira wake. Walioambiwa hivi na Yesu Kristo walikuwa ni wahubiri wa Injili, wale waliokwenda kuwahubiria mataifa habari njema za ufalme wa Mungu, wale waliokwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hii ahadi hii ni ya wahubiri wa Injili, wale wanaopelekea mataifa habari njema za ufalme wa Mungu, wale wanaoshuhudia watu habari za Kristo, wale wanaofikisha Injili kwa watu wasiomjua Yesu wapate kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo Kristo anazungumza na wanafunzi wake, Petro alipomuuliza Yesu, sisi tumeacha yote tuliyokuwa nayo tukakufuata wewe, tutapokea nini? Yesu aliwaambia, yeyote atakayeacha chochote alicho nacho kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya jina langu na kwa ajili ya Injili atapokea mara 100 hapa na baadaye uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo utaangalia ya kwamba katika Agano Jipya hili tunalolisimamia sisi, faida yetu kubwa tunaipata katika kazi ya Injili, tunaipata tunapoifikisha Injili kwa wale watu ambao hawajaipokea Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipoelewa hili jambo, tunaweza tukakaa mahali fulani tukadhani kwa sababu tunamwabudu Mungu, tukadhani kwa sababu tunamwimbia Mungu kwamba tunafanya kazi ambayo tuliitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Yesu anasema hivi, mtu akiniamini mimi, kazi nizifanyazo atazifanya, na zaidi ya hizi atazifanya. Haleluya. Yesu alifanya kazi gani? Lazima turudi kwanza kwa originality. Kiini cha Yesu kuja duniani, alikuja kufanya nini? Maana ile kazi ambayo Yesu alitokea mbinguni na kuijia hapa duniani ndiyo kazi ambayo alituachia tuiendeleze. Na ndiposa anapozungumza na wanafunzi wake anawaambia, kama vile Baba alivyonituma duniani, nami pia nimefanya nini? Nimewatuma. Ina maana kile ambacho nilitumiwa ndicho ambacho nimewatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Baba alivyonituma na mimi nimefanya nini? Nimewatuma. Kwa hiyo kusudi la kutumwa kwangu ndiyo kusudi la kutumwa kwenu. Jina la Yesu lipewe sifa. Hapa tukianza kuelewa hivyo, tutajua ya kwamba tuna jukumu kubwa ambalo tunapaswa kulitekeleza hapa chini ya jua kama kanisa la Yesu Kristo. Tusipojua hivyo, tunaenda kinyume. Na mara nyingi ukiangalia hata makanisa mengi yanayojulikana kuwa madhehebu makubwa makubwa, unakuta mara nyingi wana invest ndani ya mambo kabisa ambayo kidogo yako kinyume na maagizo ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tabia ya kujenga mahekalu makubwa makubwa, hii siyo mission ambayo Yesu Kristo alikujia duniani. Yaani mnajenga majengo, watu mnachukua miaka 5 au zaidi ya 5. Project kubwa mko nayo tu ni kujenga nyumba tu. Munajenga hekalu, munajenga. Hela yote munayoikusanya ndani ya miaka hiyo inatumika tu kazi moja ya kujenga hekalu ndani ya miaka 5. Kama kweli mungesema mradi mkubwa tutakao kuwa nao ndani ya hii miaka 5 ni kuleta watu kwa Kristo, ni kufanya mataifa kuwa wanafunzi, sidhani kama ndani ya miaka 5 tunaweza kukosa waongofu wapya hata 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, injili ikihubiriwa kwa kusudi la kuleta watu kwa Kristo, hapakosekanagi mtu ambaye atakuja kwa Yesu. Amen, amen. Injili ikihubiriwa kwa kusudi la kuleta watu kwa Kristo. Kuna wakati mwingine hata crusade zingine zinafanywa ni crusade, lakini sio kusudi la kuleta watu wapi? Kwa Kristo. Unakuta ni makrusade zinafanywa ni utambulisho wa madhehebu fulani fulani. Amen, amen. Yaani unakuta lile dhehebu linasema, unajua vile hatujajulikana huu mtaa, tungeandaa injili mtaa huu ili angalau tupate kujitambulisha, kanisa lijulikane huko. Watu wengi hawajajua kama hapa pana kanisa. Kusudi la injili au la mkutano wa hadhara halipaswi kuwa kutambulisha kanisa au dhehebu jipya. Kusudi la mkutano linapaswa kuwa kwa sababu ya kuwaleta watu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ukiangalia hivyo, ukiwa na huo mtazamo, utaanza kuangalia maeneo ambapo unaweza kufanya kazi, ambapo unajua kwenye maeneo haya uwanja uko sawa, watu wa eneo hili maisha yao yako hivi, na tukipeleka injili kwa hawa watu hatutakosa waongofu kada wa kada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni lazima ujue ya kwamba hii ndiyo kazi ambayo Yesu Kristo ametupatia. Amen, amen. Kazi yetu ni kuhubiri injili. Kusudi la kuhubiri injili ni kuwafanya watu wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu. Hebu tusome hii sura ya 3 ya Yohana mstari wake wa 16 ambao unajulikana sana. Yohana sura ya 3 mstari wake wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni mafundisho ya Yesu Kristo. Wakati ambapo Nikodemo alimwendea usiku, anamwambia Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu na umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya kazi unazozifanya isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akaanza kumfundisha Nikodemo, akamwambia, amini nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu asipomkubali mwana wa Mungu, mtu asipoamini moyoni mwake na akiri kwa kinywa chake ya kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu, hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pana mambo mengi ambayo yako hapa, lakini kwa ufupi hiki ndicho Yesu alichokuwa anajaribu kukisema. Kuzaliwa mara ya pili, kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua hakuna ubatizo bila kuamini kwanza Yesu Kristo. Maana ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ni ubatizo wa nini? Wa toba. Na ubatizo wa toba ulikuwa ni ubatizo wa mtu akubali ana dhambi, alafu atubu dhambi yake, kisha anabatizwa kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajaribu kumwambia Nikodemo, hata kama mnaamini, lakini msipokiri hakuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msipokiri hakuna wokovu. Lazima mkubali waziwazi na mubadilike, mutembee katika neema hii. Hapo ndipo mnaweza kurithi uzima wa milele. Kwa sababu andiko linasema wengi katika wakuu walimwamini, ila kwa sababu ya kupenda utukufu wa dunia hii hawakumkiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hawa watu walikuwa wanajua, lakini ukiangalia walikataa kukiri mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alikuwa anaambia watu, anawaambia mtu akinionea haya mbele za watu, na mimi nitamwonea haya mbele za nani? Mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Yeyote ambaye hata nikiri wazi, anikubali mbele za watu, huyo hataingia katika uzima wa milele. Na ndio maana unaposoma maandiko matakatifu, mwisho wa siku Biblia inakuonyesha kwamba Nikodemo hakuendelea kuwa mwanafunzi wa siri, alijitokeza hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Ndiyo alijitokeza hadharani wakati wa kumuzika Yesu, kina Nikodemo alijitokeza, ndio walioshughulika na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa maandiko yanatuonyesha Yesu anasema Mungu hakumtuma mwana bure. Mungu alimtuma mwana ulimwenguni ili kila atakayemwamini mwana afanye nini? Aokolewe. Na kama mwana alitumwa ili aaminike watu waokolewe, mwana ametutuma ili tuaminike watu wafanye nini? Waokolewe, kupitia lile neno ambalo Bwana ametutuma nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeyote ambaye hakumwamini Bwana hakuokolewa, na yeyote ambaye hatawaamini wale ambao Bwana amewatuma, mwana amewatuma, hawatafanya nini? Hawataokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote ambao hawataiamini hii injili tunayoihubiri hawataokolewa. Ndio maana lazima tuihubiri ili watu waisikie, kwa sababu hii ndiyo njia pekee ya kuwaleta watu kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 6 kuanzia mstari wake wa 19, pana habari za maskini Lazaro na tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria sote tunajua hilo eneo, mambo yaliyokuwa mahali pale. Amen, amen. Kuanzia mstari wake wa 19. Aseme palikuwa na mtu mmoja tajiri na maskini mmoja jina lake Lazaro. Huyu tajiri alijifurahisha kwa anasa. Lazaro alikuwa maskini kiasi cha kula na kujishibisha kwa makombo yaliyokuwa yakianguka mezani panani pa yule tajiri. Lakini mwisho wa siku wote wawili wakafa. Tajiri alipokufa akaenda kuzimu. Lazaro alipokufa akaenda kifuani mwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati maskini tajiri alikuwa katika mateso kule kuzimu, akiteseka motoni, akainua macho yake upande wa pili, akaona Ibrahim na masikini Lazaro ameketi kifuani mwake. Akamjua Lazaro, akaanza kumrequest Ibrahim, anamwambia baba, tafadhali mtume Lazaro achoje ncha wa kidole chake kwenye maji, angalau aniburudishe ulimi, maana hapa nilipo ninateseka sana. Tunajua histori ya kwamba Ibrahimu alimwambia mahali mulipo na mahali tulipo pana mpaka mkubwa sana. Aliye huku hawezi kuja huko na aliye huko hawezi kuja huku. Tena wewe ulijiburudisha kwa anasa duniani, lakini Lazaro hakupata ile neema uliyoipata, ila naye anapumzishwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kenye mimi ninataka kusema hapa ni wakati ambapo tajiri alikosa msaada kutoka kwa Ibrahimu kwa njia ya Lazaro, Akaambia Ibrahim, akaanza kumuomba Ibrahim, mtume Lazaro aende kwetu kwa baba yangu, nimeacha ndugu zangu watano, aende awaambie mambo yanayotendeka huku, ili nao wasije wakajipata mahali nilipo, waanze kubadilisha matendo yao, ili wasije wakajikuta hapa nilipo. Majibu ya Ibrahim ndiyo ninayoyatafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema nini? Ibrahim alimwambia hivi tajiri, kule chini wanao Musa na manabii, wawasikilize wao, na wasipowasikiliza wale waliosimamishwa huko chini, hata akija mtu kutoka huku kwa wafu hawawezi kufanya nini? Kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni la kuwafanya watu wabadilike, waache njia zao mbaya, wamgeukie nani? Mungu. Tuliitwa na Kristo kwa kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Yaani tumeitwa kwa kusudi hilo, na tusipofanya hiyo kazi tumefeli. Amen, amen. Ndio maana ni vizuri tuanze kujiangalia. Ni nini haswa ambacho tuna concentrate nacho sana? Ni nini ambacho tunafanya? Maana wakati mwingine tunaweza kujikuta tumejiingiza katika comfort zone ambayo sio mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao hata ndani ya kanisa wanaweza kufanya ibada. Hapa kwetu sometimes mimi huwa ninashangaa kwa sababu tuna ibada, hatujawahi kuwa na ibada ya 4 hours. 3, 2, hayo ndiyo masaa ambayo sisi tunachezea. Lakini unakuta kidogo watu wameshachoka. Watu wameshachoka. Na katika haya masaa kama mawili jinsi tulivyo leo hivi, ni lisali moja ambalo tuko nalo kwa ajili ya neno. Na wakati mwingine tukiangalia halitakiwi kuwa lisali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikijitahidi nafikisha lisali moja nimekwaza. Kwa sababu inatakiwa saa moja sharp tuwe tumeshamaliza. Na hatutamaliza bila matangazo, hatutamaliza pia bila maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa 40 minutes pale, nikienda sana 50 nimalize, ili ile 10 minutes mingine ifanye nini? Iwe ya kukamilisha. Lakini pamoja na hayo haitoisha, bado watu wanafanya nini? Wanaangalia tayari muda, wanaona kama umeenda zaidi sana. Bwana Yesu aturumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza niwaambie, kanisa likiwa eneo la burudani, tunapoteza malengo. Amen, amen. Kanisa hili likiwa eneo la burudani, mchezo tu peke yake, kuimba tu peke yake na kusifu peke yake, tunapoteza malengo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mbali na kuleta watu kwa Kristo, jukumu la pili ambalo tuko nalo kama kanisa ni kuliandaa lile kanisa, kufanya kanisa liwe bibi harusi ambayo atakuwa tayari kumpokea bwana harusi ajapo mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Yesu akaagiza muwahubirie, nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyokwisha kuwaamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi nyingine kubwa sasa tulio nayo baada ya kuleta watu ni kuwafundisha, kuwatengeneza ili wabadilike sasa, maana wamekubali, wameokolewa. Lazima sasa kuwaempower, lazima sasa kuwasaidia, kuwasimamisha. Mtoto anapozaliwa lazima alishwe. Mtoto anapozaliwa lazima alelewe, lazima achunguzwe, lazima atunzwe, lazima avikwe, lazima aongozwe, lazima aanze kufundishwa mpaka wakati ambapo anaweza kufikia viwango vya kuanza kufanya nini? Kujitegemea yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asipofika hivyo viwango, Tutakuwa na watoto na watoto na watoto na watoto na watoto, na mwisho wa siku tutakuja kujikuta tuko duniani. Amen, amen. Ndio pale tunakuta kanisa na masuala ya dunia hakuna tena nini utofauti, kwa sababu mafundisho yametoweka ndani ya kanisa. Neno limekuwa adimu. Tumefika kipindi cha unasoma verse moja ya Biblia, unasema fungeni sasa Biblia. Unafunga Biblia, tunaanza kukemea. Unakemea nini? Kwa misingi gani? Mnakemea kwa mwongozo gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza vita juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya mapepo. Huyu mtu ambaye anakemea mapepo hajui kwanza pepo ni nini, hajui tofauti kati ya pepo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fire, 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 fire. Mnaachilia fire juu ya roho. Yeye kwanza anaachilia mpaka anaamini ya kwamba ule moto anaotuma lazima utafanya nini? Utachoma mapepo, utachoma mapepo. Lakini lazima tuwe na mafundisho ili watu wapate kuelewa. Kwanza hapo unapoachilia moto na unaamini unateketeza, roho ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni nini? Kwa sababu kuna maombi mengine tutafanya ya vita, tunajichosha miili bure kwa sababu tunafanya pasina kuelewa. Ndio maana mafundisho ni muhimu sana ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hilo andiko kwa ajili ya watu wanaotusikiliza huko. Tuanze kwanza na Marko. Marko sura yake ya 16, tuanze mstari wake wa 14. Matizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning, hili ndilo lililokuwa agizo la mwisho la Yesu analofanya nini? Alilowaagiza wanafunzi wake. Amen, amen. Yaani kikao cha mwisho cha Yesu na wanafunzi wake wamekutanana baada ya kutoka katika wafu. Wamesikia huku ameonekana, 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 wakawa hawaamini wengine wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Yesu akawakemea wakati aliwatokea wakila, akawakemea, akaanza kuambia, kwa nini hamkuamini wale ambao waliwaleteeni nini habari kwamba wameonana nani? Ilitakiwa muamini, kwa sababu haya ni mambo ambayo niliwaambia kabla sijafanya nini, sijafa, ya kwamba nitakufa na siku tatu, baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuwakemea ile na kuambia inabidi wawe na imani, sasa akawapatia agizo la mwisho. Akawaambia hivi, sikiliza, sasa nimemaliza mimi, kazi imebaki kwenu. Amen, amen. Mimi nimefanya nini? Nimemaliza, kazi imebaki kwenu. Enendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani waendeeni wanadamu wote, wapelekeeni habari njema za ufalme wa Mungu sasa. Amen, amen. Alafu akasema na ishara hizi sasa zitaambatana. Jambo ambalo linakuja kuambatana lazima pawe na kitu ambacho kimefanya nini? Kimetangulia. Kwa hiyo haiji miujiza, haziji ishara kabla ya injili. Lazima kwanza habari njema za ufalme zitangazwe kwa watu. Wanapoziamini wanakuwa empowered na kazi zinaanza kufanywa na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Kwa hiyo unaelewa ya kwamba baada ya Yesu kufufuka, mambo ya au maneno ya mwisho au mafundisho ya mwisho aliyowafundisha wanafunzi hayakuwa zaidi ya haya. Kuwafanya nini? Kuambia nendeni wapi? Ulimwenguni. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukiacha kufanya hii kazi, tunapoteza lengo la kanisa. Amen, amen. Utanielewa tu hapo mbele. Haleluya. Mathayo sura yake ya 28, tuanzie mstari wake wa 16 ili tuweze kuelewa vizuri. Mathayo sura yake ya 28 kuanzia mstari wake wa 16 hadi wa 20. Ninasoma katika jina la Yesu. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Umeelewa haya? Wakati Yesu amefufuka, akaagiza wanafunzi wake wamtangulie wapi? Galilaya. Na kule Galilaya pana mlima ambao Yesu alikuwa amewaambia. Na walipofika, kama vile Yesu alivyowaamuru ya kwamba pale ndio tutakutana, kweli walimuona. Na baadhi wakawa na mashaka. Yesu akawasogelea, then akaanza kuwaongelesha. Akawaambia, sasa nina mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kwa sababu ninayo mamlaka, nimewaamuru sasa, nendeni wapi? Ulimwenguni, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kisha mkiisha kuwabatiza, muwafundishe sasa. Baada ya kuwahubiria, muwe wahalimu wao. Sasa muwafundishe yale yote ambayo mimi niliwaamuru, na muwafundishe wayashike mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuwezi tu kuishia tu kuhubiri tu kuhubiri tu kuhubiri. Hata watu wanapookolewa tunahubiri tu, hata watu wanapofanya wameshaamini tunahubiri tu. Lazima sasa ifike wakati tuanze sasa kufundisha watu. Lazima watu wafundishwe misingi ya imani ya Ukristo. Lazima watu wafundishwe Ukristo ni nini, kwa nini tunaitwa Wakristo, kwa nini tumekubali hii njia ya Ukristo, kwa nini tumempokea huyu Yesu Kristo, faida zilizo katika Ukristo na jinsi ya kuzipata hizi faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukishajua kuna faida, lazima pia ujue na njia utakayoiendea ili kupata ile faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukaambiwa kitu fulani kipo, lakini usipoonyeshwa namna gani ya kukiendea hautakipata. Na hiki ndicho kitu ambacho Yesu alikisema. Hata wakati alipokuwa na wanafunzi wake, aliwaambia habari za kwenda kwake, alisema nini? Amen, amen. Amwambia nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Na kama yasingekuwa, singefanya nini? Singewaambia nami ninaenda ili niwaandalie mahali, ili nilipo ninyi nanyi muwepo, na nikishaandaa nitakuja kuwachukua. Nami niendako mwaijua njia. Yesu akaanza kuwafundisha paka na njia itakayofanya nini? Itakayowafikisha kule anakokwenda kuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli walikuwa hawajui, hata kama walikaa naye hawakujua njia ni gani, lakini walikuwa wamemwamini Yesu na walikuwa wanatembea naye, waliona kazi za Bwana, na Yesu aliwatuma akawapa nguvu, wakafanya baadhi ya kazi zake, wakaleta paka na ushuhuda.
Lakini still bado kuna baadhi ya mambo ambayo walikuwa hawajafanya nini? Hawajayajua. Na ndio maana Kristo alichukua muda mwingi sana alipokuwa na wanafunzi, hakuwa anawafanyia miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi hakuwa anawafanyia miujiza, hakuwa anawatoa mapepo. Sijui kama hii lugha inaeleweka vizuri. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi hakuwa anawaponya magonjwa, ila wakati alipokuwa na wanafunzi alikuwa anawafundisha. Lakini kati ya wale wanafunzi wa Yesu kuna wale aliyowatendea miujiza kabla ya kufanyika wanafunzi. Sijui kama jambo hili linaeleweka vizuri sana. Mwanafunzi hafanyiwi miujiza. Mwanafunzi anafundishwa, anapewa uweza wa kufanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wametoka viwango vya kutendewa miujiza kwa sababu waliletwa na miujiza ya Yesu Kristo. Na walipoletwa na miujiza, Bwana akaanza sasa kuwafundisha. Akawafundisha jinsi gani ya kufanyika wavuvi wa watu wengine, jinsi ya kufanya wengine wawe wanafunzi na kuwapatia nguvu jinsi gani watakavyo pia kwenda kufanya wengine wanafunzi kupitia zile nguvu na ule uwezo ambao Bwana aliwapatia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tunakuta kina Maria Magdalene waliotolewa pepo 7, kina Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, alikuwa mgonjwa pia, waliponywa ponywa na Yesu. Na baada ya yale matendo makubwa ya Yesu, wakamkubali Yesu, wakaanza kumfuata. Hawakuwa tena wagonjwa, walikuwa sasa wanapewa mamlaka kama wanafunzi. Wanakuwa empowered ili waweze kujisimamia. Magonjwa yanaweza kuja, lakini wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kufanya nini? Wa kukabiliana naye. Jaribu linaweza kuja, utapambana nalo namna hii. Na Yesu alijaribiwa, ana jinsi alivyoshinda. Na anapowafundisha akawafundisha pia jinsi wapaswe kufanya nini, iwapasavyo kushinda wakati wote ambao wanaweza kufanya nini, kujikuta ndani ya jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoanza kufanya wale wanafunzi tena, ndio watu ambao kila siku tunawafanyia miujiza. Kila siku utoto hautatoka ndani ya kanisa, na uchanga usipotoka ndani ya kanisa, nguvu za injili tunazipunguza, kwa sababu wale watu tunaowaleta kwa Kristo, hao ndio wanaopaswa watoke baada ya miaka kadhaa waende pia kufanya nini? Kuleta wengine kwa Kristo. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize. Mathayo Mtakatifu sura yake ya 4. Sura ya 4 kuanzia mstari wake wa 17. Haleluya. Kuanzia mstari wake wa 17. Tokea wakati huu Yesu alianza kuhubiri injili, kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea katika kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na nduguye na Andrea nduguye, wakitupa jerifu baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inatuonyesha mwanzo namna gani Yesu alivyokutanana na wanafunzi wake, kwamba aliwakuta wako kwenye shughuli. Mfano wa Petro tunaujua ya kwamba Kristo alimkuta Petro anavua samaki, na siku ambayo alikutana na Petro alikuta ni siku ambayo Petro amekesha usiku kucha pamoja na ndugu yake, hawakuona hata samaki mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akatumia chombo cha kina Petro. Baada ya kutumia kile chombo, akaambia Petro, Sukumeni, pelekeni mtumbu baharini kidogo, kilindini kidogo, alafu mtupe wavu mkavue samaki. Na walipofanya hivyo, kwanza Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata faida, hatukuona hata samaki wa kuchoma, lakini kwa neno lako nitafanya nini? Tutafanya hivyo. Wakatupa wavu. Walipotupa, maandiko yanasema kwamba hawakuweza kuvuta nyavu zao kwa sababu ya wingi wa samaki. Wakapungia washirika wao waliokuwa nchi kavu, wakaja wakawasaidia, wakajaza vyombo viwili karibu vizama. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya muujiza huu, ndio Petro akaenda kwa Yesu, akapiga magoti, akaanza kutubu, anamwambia Bwana mkubwa, toka kwangu kwa sababu mimi ni nani? Ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule muujiza aliyotendewa ulimfanya aone ukuu wa Mungu na akajitambua, kumbe hii ndiyo iliyokuwa shida. Ndio maana hata samaki zinanikataa kwa sababu ni mkosaji mbele za mwenye samaki. Akaenda akapiga magoti. Yesu akamwambia, sasa sikiliza, nifuate, maana kuanzia leo ninakupatia kazi nyingine mpya. Nataka nikufanye uwe mvuvi wa watu badala ya kuvua samaki. Petro akafanya nini? Akamfuata Yesu kwa sababu ya kile alichokiona juu ya ule uweza wa Mungu, juu ya ule muujiza, akashawishika akamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jambo nimewahi kulisema tena siku nyingine hapa. Amen. Muujiza ni vivutio, vishawishi ambavyo Mungu ametupatia ili tu convince navyo watu. Amen, amen. Kuna wakati tutasema neno hatutaaminika. Kuna wakati utasema neno, kuna vile watu watakujaji. Amen, amen. Lakini ili sasa kuprove kwa watu ya kwamba haya maneno ninayoyasema sio kwa ajili ya njaa. Haya maneno ninayoyasema sio kwa hisia zangu, sio kiherehere, sio kimbelembele, lakini ni assignment ambayo nimepewa na Mungu ili kuhakikishia watu. Wacheni niwaonyeshe nguvu za yule aliyenituma, ili muelewe ya kwamba sio kwa nia yangu au sio kwa hiari yangu nimejituma, bali ni maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunafanya sasa ile miujiza. Wakati watu wanaona miujiza ya Mungu, wanasema hakika hawa watu wametumwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kile alichokifanya Nikodemo alipoenda kwa Yesu, alisema nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza alisema nini? Elimu, mafundisho ya Yesu Kristo. Amen, amen. Anasema, Rabi, twajua ya kuwa wewe u mwalimu. Amen, amen. Kwa nini hakuanza na matendo, lakini alianza na mafundisho ya Yesu Kristo? Asema, Rabi, twajua ya kwamba wewe u mwalimu na umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya hizi kazi unazozifanya isipokuwa ametoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hiyo akatofautisha walimu wa dunia na walimu wa watu waliotumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Onyesha, ungelikuwa tu mwalimu ni sawa, maana wao wenyewe walikuwa walimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anakuja kwa Yesu asema, tunajua wewe ni mwalimu uliyetoka kwa Mungu kwa sababu ya kazi unazozifanya, kando na mafundisho yako, matendo yako, kazi zako zinaonyesha wewe sio wa kujileta tu, umetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa ya kwamba miujiza inakuja kuprove lile neno. Kwa hiyo tukibezi sana kwa miujiza pasipo na neno, tunapoteza mwelekeo na tunapoteza kusudi la wito wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo maana katika bahari ya Genezareti, wakati Yesu anakutanana na kina Petro, hakumwambia Petro twika nani kilindini peke yake, hapana. Hakumwambia peleka nyavu kilindini, hapana. Maandiko yanasema Yesu alianza kwanza kufundisha watu. Akachukua chombo, watu walipomzonga, ina maana alianza kufundisha, watu wakaanza kujaa. Watu walipoanza kujaa, akaona wamemzonga, akachukua chombo akapanda, akamwambia mwenye chombo, nisogeze kidogo kilindini ili watu wasinisonge, watasababisha nishindwe kufundisha. Akafundisha, akafundisha. Baada ya kumalizana na mafundisho, watu walibaki na maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nani? Anahubiri na mamlaka, lakini sasa vipi? Ametoka wapi? Unajua siku hizi, na ujue katika Israeli si tofauti na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hakuna jipya. Huko nako walikuwa wanajitokeza walimu na watu waliokuwa wanajitangaza kuwa wenye mamlaka hivyo hivyo tu. Amen, amen. Kama leo unaona tu from nowhere Yesu ataongarena anajitokeza. From nowhere unasikia Wanyonyi amejitokeza. From nowhere, yani haya mambo hayajaanza leo, yalikuwepo. Ndio maana hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume Gamalieli anawatajia ndugu zake kina Yuda waliokuja, kina Teuda waliokuja na wakajitukuza wakajifanyia wafuasi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya Yesu kufundisha akaelewa ya kwamba hawa watu hawajanielewa. Hii elimu imewachanganya, lakini inabidi ni proof imetoka wapi. Ndio akamwambia sasa Petro, twekeni sasa nini kilindini, nyavu kilindini, mvue samaki. Petro akauliza, Bwana mkubwa, lakini tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha hatujapata kitu, ila kwa neno lako sasa tunafanya nini? Tutafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipoifanya sasa, uelewe sasa kinachokisema. Baada ya Yesu kuwahubiri, hakuna mtu ambaye alifanya nini? Alireact. Walisikia tu na ikawa kama kawaida imesikika. Lakini sasa Yesu akataka kuondolea dugudugu ili waamini. Alikuwa anatafuta ushawishi ili waamini lile neno alilolihubiri, wabadilike. Na wakati aliwashawishi kwa njia ya muujiza wa samaki, ndiposa Petro akaja akapiga magoti na kuamini, akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye haki kwangu. Yesu akamwambia, hapana, sikuja ili nikuache katika hiyo hali. Nimekuja ili nikufanye ukuwe mwanafunzi wangu, nifuate, twende, alafu nikupe nguvu ufanye wengine kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kwa hiyo ile kukaa kila siku mnafanya ibada za deliverance, kila siku tunafanya ibada za miujiza, ni kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Inabidi sasa tufanye watu wakuwe wanafunzi wa Yesu Kristo. Tufanye watu wawe wafanya wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja wapendwa. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza. Tuanzie mstari wake wa 6. Ninasoma katika jina la Yesu. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie wa 19 unasema nini? Akiisha kusema hayo, Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea. Amen, amen. Wingu likampokea kutoka machoni pao. Amen. Unaona mambo ambayo Yesu aliacha amesema na wao mambo ya mwisho.
Tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaziomba kwa sababu gani? Amen, amen. Maana Yesu tayari alishasema sababu ya kutuletea nguvu za Roho Mtakatifu ni gani? Amen, amen. Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Walikuwa na mambo waliotaka kuyajua kutoka kwa Yesu. Lakini Kristo alijua yapi yaliyo maana kwao kulingana na wito aliowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajua ni nini ambacho wanastahili, lakini walikuwa na haja ya mambo mengine. Tunataka tujue hiki, ni lini utakapowarudishia Israeli ufalme wao, hivi nini nini. Yesu akawaambia, hii sio kazi yenu. Ulizeni mambo ya maana. Ulizeni mambo yanayowahusu. Ulizeni mambo yanayohusiana na wito wenu mlioyaitiwa. Amen, amen. You know, kuna mtu mwingine mpaka sasa hajui aliokolewa kwa sababu gani. Ukimuuliza wewe ni Mkristo una kazi gani? Hajui kama kuitwa Mkristo ni kuwa na kazi fulani. Ndio maana mpaka sasa tuna Wakristo ambao hawana kazi yoyote katika ufalme. Utakosaje kuwa na kazi ndani ya ufalme? Na uliitwa kwa sababu ya kazi. Sisi tuliitiwa kazi. Amen, amen. Yesu akamwambia hivi, sikilizeni, ninyi mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, na hakika atawapeni nguvu, na hizo nguvu zitawawezesha ninyi kuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na katika Samaria na duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni atuwezeshe kuhubiri habari njema za nini? Za ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haachi tu kwa sababu ya magonjwa, haachi tu kutembeza viwete. Mahali popote walipotembezwa viwete, walipoponywa wagonjwa, matokeo yake ilikuwa ni watu kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati Petro na Yohana wanamponya yule kiwete aliyekuwa amezaliwa na ameishi zaidi ya miaka 40, Biblia inasema baada ya tukio lile waliamini wanaume 5,000. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu haji ili tukae kanisani tunasema renda borokoto, shenda borokoto. Alafu watu wanasema ya kwamba unajua yule azungumzaye kwa roho, yule asemaye katika lugha ni mkubwa zaidi ya yule anayetabiri. Roho Mtakatifu hakuja kutufanya kuwa wakubwa kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, hakuja kutufanya kuwa maarufu kuliko wengine. Alikuja kutufanya sisi sote, first of all, kuwa wahubiri wa injili ya Yesu Kristo. Amen, amen. Isaya anasema nini? Sura ya 61 inasema nini? Roho ya Bwana Mungu ijuu yangu, maana Bwana amenipaka, amefanya nini? Amenituma niwahubirie wanyenyekevu habari. Roho ya Bwana ikija juu yako, kitu cha kwanza ni masikini wanyenyekevu wahubiriwe nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Luka sura yake ya 4, Yesu ameingia katika hekalu. Jambo la kwanza akaomba chuo, wakampatia chuo, akatafuta mpaka chuo cha nabii Isaya. Aliposoma akawaambia, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, maana Bwana amenituma niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao. Haya yote mambo ya wafungwa kufunguliwa kwao, mateka uhuru wao, yako katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifikiria ya kwamba ni kufungua watu mapepo ni kufanya nini? Hapana. Yesu amesema atendaye dhambi ni nini? Ni mtumwa wa dhambi. Sasa mtumwa anayewekwa huru, mtu anaacha dhambi kwa kutolewa mapepo? Hapana. Mtu anaacha dhambi kwa kuamini neno. Yaani kwa hiyo tunahubiri watu neno, alafu waamini wanawekwa huru. Na Yesu akasema mtaijua kweli nanyi mtafanya nini? Mtakuwa huru. Amesema mtatolewa mapepo, mtakuwa huru. Tutakuwa huru kwa kufanya nini? Kwa kujua kweli. Kweli ni nini? Ni neno la Bwana.
Wataliaminije wasipohubiriwa? Lazima wahubiriwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu ni kuhubiri habari njema za ufalme. Na mahali popote ambapo watu hawataki kuamini, nguvu za Bwana zitatenda kazi, alafu zinawashawishi, anasema huyu tunayeambiwa habari zake, kumbe ana mazuri zaidi kama tulivyotaka katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo tusichanganye changanye mafaili, tutakuja kuharibu kabisa. Amen, amen. Kanisani kusifu ni kuzuri sana, kuabudu ni kuzuri sana, kucheza ni kuzuri. Amen, amen, ni kuzuri, kwa sababu kuna wakati pia lazima tumhudumie Mungu kwa hiyo njia. Lakini baada ya mambo haya yote, kuna kipindi kikubwa, ni kipindi cha kufundisha watu. Na ukisoma maandiko matakatifu yatakuonyesha wazi ya kwamba muda wote Yesu alipoingia hekaluni hakuwa na kazi mbili, alikuwa anaenda kufundisha tu. Akienda kwenye sinagogi hakuwa na kazi mbili, alikuwa anaenda kufundisha tu. Na baada ya kufundisha sasa, akiona mwenye shida, wakati mwingine alikuta mtu amepooza, akaweka mkono, yule mtu akafanya nini? Akapona. Lakini baada ya kufanya nini? Ya kufundisha. Amen, amen. Baada ya kufundisha ndo alienda akakaa karibu na kitunga cha sadaka. Yesu hakuingia hekaluni akaenda direct kwenye kitunga. Masuala ya kitunga yalikuja baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kanisani, toa ubarikiwe, fanya, hatuwezi kuanza na hayo. Jambo la kwanza, neno liingizwe ndani ya watu, wamjue Mungu vizuri, wamwelewe Muumba wao, wajue kazi zake na maishani mwao na faida zake ndani ya maisha yetu. Baada ya pale tumtolee Mungu sasa, ambaye tumemjua, ambaye tunamuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye tumemsikia, ambaye amenena nasi kwa njia ya neno lake. Hauwezi tu kukuja pale soma neno akasema, enyi watumishi wana wa Yuda, muaminini Mungu mpate kudhibitika, waaminini manabii wake sijui mfanikiwe. Ale. Kwa hiyo ukiamini tu unabarikiwa, ukiamini tu unainuliwa. Kwa sababu wangapi wameamini? Kama umeamini kuja hapa uweke 500 500, huu ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni kufundisha watu wakomae kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiwa kiroho hapa wanne tutachafua haya maeneo. Amen, amen. Lakini tukiwa wengi hata milioni, wasio wakubwa kiroho, wachanga, ni bure tu. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapomalizia mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Yohana, ndo tulianzia sura yake ya 4. Amen, amen. Tumesoma habari za nani? Za mwanamke Msamaria. Hii ndiyo kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Mwanamke Msamaria amekutanana na Yesu. Hakuwa na program na Yesu, hakuwa na appointment na Yesu, lakini Yesu alikuwa na appointment na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hakuwa anajua kuna mtu Yesu, na wala huko ninakoenda kuna mtu Yesu. Lakini Yesu alikuwa anajua hapa nilipo pana mtu atakuja, ni binti wa Kisamaria, na leo nitamiti na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofika mahali pale, Yesu akaanza mazungumzo naye. Mwanamke hakuwa tayari kuzungumza na Yesu, lakini Yesu alijua ni njia gani ninaweza kutumia ili kumuengage katika mazungumzo na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Some things or some areas Bwana ametuweka ni njia itakayotuwezesha, inaturahisishia kuengage watu katika conversation. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Amen, amen. Yaani kuna mahali fulani, sehemu za kazi, sehemu za biashara, maeneo tu ya kutembea, kuna mahali fulani tu Yesu amekuweka pale ili akurahisishie, ikupe njia ya wewe kuweza kuingiza mtu katika mazungumzo ya kile ambacho uko nacho kwa ajili Yake. Maana utakutanana tu na mtu tu hivi na unaanza kusema pokea Yesu Kristo afanye. Kwa kuna watu hapa Yesu Kristo amekupatia eneo sio kwa sababu tu yako, lakini lile eneo ameliweka pale, anajua kupitia ili eneo utakuwa na wepesi wa kuingiza mazungumzo ya kiungu kati ya wewe na yule mtu. Amen, amen. Mtu akishakuja amekuja kazini kwako, anaanza kuzungumza hii kazi ni nzuri kazi. Hii kazi iko aje? Na siku hizi mambo ameshajileta yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kazi inaweza ikawa mgumu, lakini pamoja na Yesu hakuna kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Automatically umeshapata mwanya wa kuanza kuzungumza habari za nani? Za Yesu Kristo. Yeye amekuja na ugumu wa maisha, wewe unampelekea Yesu Kristo namna gani anavyowafanyaga sometimes maisha yanakuwa mepesi. Haleluya. Apende asipopenda atajibu, iwe kwa uzuri ama kwa ubaya, na any kind of response atakupatia, itakupatia tena mwanya mwingine wa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. By the time malize 10 minutes, ameshajua Yesu ni nani na umeanza kumwambia hata location ya kanisa liko sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mazungumzo zaidi kama na hayo, unaweza ukaja mahali tulipo. Amen, amen. Lakini sasa watu tumejenga vibaya mazingira, tumejijengea ndani ya mioyo yetu mazingira yasiyo ya kiungu kwa ajili ya neno la Mungu. Kama neno la Mungu lingelikuwa tu la kanisani, au injili itahubiriwa tu kama kanisani au tu kwenye crusade, mpendwa, manake mpaka leo wangelikuwa wajamaliza nini Israeli. Amen, amen. Lakini walijua kutumia zile fursa ambazo Bwana alikuwa na create. Maana walikuwa wanaelewa kila kitu kimekuja kwa sababu ya neno la Mungu. Kila kitu kinakuja kwa sababu ya neno la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa mission yao. Na hii ilikuwa hivi, ilijengeka ndani mwao kwa sababu wao waliamini ya kwamba sisi tumeitiwa nini? Tumeitiwa neno. Ndio maana ukisoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 6, wakati ambapo kanisa linaendelea kukua, watu wakaanza kuleta pesa nyingi, watu wakauza nyumba zao, wakauza viwanja, wakaleta samani miguuni pa mitume. Alafu wakaanza kugawia watu ambao walikuwa na nini? Na mahitaji. Wakagawia watu vitu. Biblia inasema kwamba walipoingia kwa kuzubaa, walianza kupata lawama ambazo wasingezipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kupata shutuma ambazo hazikuwastahili. Wakaanza kuitwa wanapendelea, wana ubaguzi, maana kuna wajane wa watu wengine ambao hawawajali. Mpaka wakati walipojua akasema, kwanza sisi haya mambo mnataka kutupatia sifa zazo sio mambo tulioitiwa sisi, tumeitiwa neno. Tafuteni watu wenye roho wa Mungu, wenye sifa njema, tuwaombee ili wasimamie hiki kitengo, lakini sisi tumeitwa kusimamia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingelikuwa wahubiri wa siku hizi pesa zinawekwa hapa hivi, mbona tungeanza sasa kujenga maofisi makubwa makubwa mazuri zaidi? Mbona tungeanza kuipatia injili form ambayo haina. Unajua mtumishi wa Mungu lazima ukuwe na gari. Ina maana wale watu waliokuwa wanasafiri bila magari, injili ilitufikia fikia. Wewe ulipata injili na gari ya nani? Amen, amen. Ulihubiriwa na gari ya nani? I make sense? Mungu hawezi shindwa kusafirisha mtu wake kwenda kuihubiri injili kwa sababu hauna nini? Hauna gari. Au injili ya Mungu haiwezi kukubalika kwa sababu mtu amekuwa na gari. Nguvu zinazokubalisha injili kwa watu ni Roho Mtakatifu wa Mungu anayetenda kazi ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uwe na Range Rover, hata uanze kutembea kwa hizi barabara za huku na limousine, kama una Roho Mtakatifu utashawishi watu kwa mambo ya roho ya mwilini, lakini kuguza mioyo ya watu ili waokoke hautafikia hivyo viwango. Na ndio maana tuko na watu wengi ni ma-influencer. Bwana Yesu asifiwe. We have a lot of people who can influence. Wanaweza kushawishi watu kwa vitu vya mwilini.
Kuja ninataka watu wanakuja wanafuata vile, lakini ufikishe mtu kwenye toba ya kweli unahitaji Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwanamke alipokutanana na Yesu, Yesu hakuangalia ni kisima. Amen, amen. Alijua hapa tuko mimi na yeye, na huyu hajaokoka na anahitaji kuokoka. So it's up to me kuintroduce kile ambacho niko nacho ndani mwake kupitia hekima ambayo niko nayo. Akaanza kumwambia nipe maji. Ukisoma hili neno mwanzo mpaka mwisho, ulisikia mahali popote Yesu alikunywa maji? Hakukunywa maji. Amen, amen. Hata wanafunzi walipokuja, ulisikia mahali popote ambapo Yesu alikula chakula? Tumesoma Biblia inasema ya kwamba hata wanafunzi walipokuja na chakula wanamwambia kula, akawaambia mimi nina chakula msichokijua nini. Mpaka wanafunzi wanashangaa, amepataje chakula? Au kuna mtu ambaye alikuja akampatia chakula? Kumbe Yesu hakuwatuma juu ya chakula, alikuwa anatengeneza mazingira ya yeye akutanane na mtu ambaye anahitaji msaada wa Mungu ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mwanamke, kwa sababu Yesu angemwanzia mambo, already alikuwa na conflict ya Kisamaria na Uyahudi, angekubali kuhubiriwa na Yesu, ila ilibidi Yesu amwingilie kwa njia ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. By the time walimalizana na Yesu, alikuwa ameshakiri kwa kinywa chake, anasema wewe ni nabii. Amen, amen. By the time wamalizane na Yesu, alianza kumwambia Yesu Kristo, unasema mambo mengi ambayo sisi tunajua ya kwamba atakuja Masihi na ndo anapaswa kutuambia kweli. Inakuwaje unasema? Yesu anamwambia huyu unayesema naye ndiyo Masihi. Bwana Yesu asifiwe sana. By the time wamalizane, hata achukue maji, Biblia inasema kwamba aliacha mtungi wa maji na akakimbia mbio mjini, akaenda akawaambia watu, njoni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote ambayo niliyatenda. Mpendwa, hakuna kitu ambacho Yesu ameshakutendea chenye unaweza enda ukimbie mahali uende uambie watu njoo uone mtu ambaye alinitendea. Hauna kitu, hauna afya ambayo unaweza kuambia mtu njoo uone mahali ambapo Mungu anapeana afya, njoo ufanye hivi. Hauwezi ukakosa. Mimi ninashangaa na huyu mwanamke kwa sababu hakuna kitu cha ajabu Yesu alimpatia sana. Kwa Yesu tu alijua mambo yake tu, ile tu kujua ya kwamba amekuwa mkahaba, hajakuwa na mume mmoja, amekuwa na wanaume wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho tu, lakini vile alivyokipokea yeye, aliona si vema kunyamaza na jambo hili peke yangu, wacha niwashirikishe na ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoingia mjini akawashirikisha watu, wakamwamini, wakaja mbio. Walipokuja wakamwambia Yesu, sisi tumesikia mambo umeyafanya kwa huyu dada, tunaomba tafadhali ukae kwetu angalau hata siku mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya zile siku mbili Yesu akapata muda wa kufanya nini? Wa kuzungumza na wao. Na walipomsikiliza zile siku mbili, wao wenyewe kwa masikio yao walienda baadaye wakamwambia yule mwanamke, tumeamini sio tu kwa maneno yako, ila kwa sababu sisi wenyewe pia tumemsikiliza kwa masikio yetu, na baada ya hayo tumeamini ya kwamba huyu hakika ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaleta mtu mmoja tu kwa Yesu, ukimwambia tu, ukisogeza mtu tu, ile kazi inayobaki huwa sio yako, inayosalia ni kazi ya nani? Ya Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasi umenemika tu kushawishi mtu mmoja na kumfikisha kanisani, sio tena kazi yako, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Maana kile ambacho atakisikia, kile ambacho ataguswa nacho ndicho kitakachomfanya amwambie, akwambie, nimeona mahali hapa ndio mahali ambapo mimi ninapaswa kuwa, kwa sababu haya ndiyo maneno ambayo nilikuwa nimeyakosa ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama akili zako zinakutuma ya kwamba sasa akija na hasipokuja kukutana na kile chenye nilimwambia, unajidanganya. Si wewe ndio utamwambia. Na ukishamuleta sio kazi yako, ni kazi ya Yesu Kristo. Ukitaka uelewe, baada ya wewe kuletwa, ni nani alikuketisha kwa Mungu? Amen, amen. Ni nani alikuketisha kwa Mungu?
Ni nani amekufanya mpaka leo bado uko Axe of Jesus? Sio wewe, ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mchungaji, ni Mungu mwenyewe. Bado kuna kitu ambacho unahisi tu kuna wakati unataka uache, lakini kuna kitu tu, kuna roho anakwambia kitu ndani mwako, anamwambia still bado unapokea hapo, still bado una nafasi hapo, still bado una kazi hapo, still bado una majukumu, una kazi ya kufanya. Amen, amen. Kama hiyo roho isingekuwa inatenda kazi ndani mwako, kulingana na maneno umeshasikia, ungekuwa uliendaga kitambo. Lakini kila wakati kazi ya roho wa Bwana anakuambia wewe, kazi yako ingali. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ikusaidie kushuhudia tu mtu bure, alafu mwachie Yesu amalizane na watu wake. Si hapo ni kweli, watoto wa Mungu? Hapo tuko sawa? Basi simama kwa miguu yako twende nyumbani.